Haleluya! Ndugu zangu, kila jambo linaloweza kufanikiwa kwenye maisha haya katika ulimwengu wa roho na mwilini, lazima tuwaze kimkakati. Kanisa liwaze kimkakati, mtu mmoja mmoja awaze kimkakati, ili kusudi tuweze kufanikiwa katika ulimwengu wa roho na mwilini. Mkakati au kuwaza mkakati ni muunganiko wa mawazo sahihi yaliyotafakariwa na kutathminiwa kwa malengo maalumu. Hayo mawazo huku kutafakari kunategemea maarifa ambayo umeyapata, kunategemea mafundisho ambayo umefundishwa na Mungu mwenyewe. Maana hatuwezi kutoboa peke yetu sisi, hatuwezi kufanikiwa hivi hivi bila mafundisho ya neno la Mungu, bila mafundisho kutoka kwa wadau mbalimbali. Wakati mwingine ndani ya kanisa tumekuwa ni watu wa kulaumiana, tumekuwa ni watu wa kulaumu kwa sababu hatuna mawazo ya kimkakati. Kanisa lazima liwe na mawazo ya kimkakati, mikakati ya kimaendeleo, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10. Hayo yote lazima tumwambie Mungu, tuombe mbele za Mungu atusaidie, kama tulivyosoma katika kitabu cha Methali sura ya 12, maandiko yanasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hamna namna, ni lazima tufundishwe, lazima tufundishwe neno la Mungu, lazima tufundishwe maarifa ya duniani ili tujue tunaweza kufanikiwa namna gani. Sasa kimekuwa ni kituko ndani ya makanisa, watu hawapendi mafundisho neno la Mungu. Mwisho wa siku tumeshindwa kufanikiwa katika ulimwengu wa mwilini na rohoni, ni kwa sababu ya kuto kupenda mafundisho ya neno la Mungu. Tupende mafundisho ya neno la Mungu, maana mafundisho ndiyo uhai wa Mkristo duniani. Waliofanikiwa ni watu wenye kupenda kufundishwa, ni watu wanaopenda kusikiliza, wanamsikiliza Mungu, wanasikiliza neno la Mungu, wanawasikiliza watu waliofanikiwa juu ya mambo yao. Hata tukitaka kufanikiwa kwenye mambo yetu, lazima tuwasikilize waliofanikiwa, wamepita katika njia zipi. Lazima ufanye uchambuzi, uchambue. Sasa hatutaki kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, hatutaki kufundishwa na watu waliofanikiwa. Lazima ukubali, lazima ukubali kushuka ili kusudi ufundishwe uweze kufanikiwa. Tunahitaji kuwa na kanisa lenye uchumi, tunahitaji kuwa na kanisa lenye watu wenye pesa. Bwana, watu wawe na pesa. Tutapataje pesa? Ni pale ambapo tutakaa na kufundishana juu ya namna ya utafutaji wa pesa, juu ya utafutaji wa masoko. Wewe ni mwimbaji, lazima ujifunze kwa waimbaji wenzako. Wewe ni mhubiri, lazima wasikilize wahubiri wenzako wanahubiri nini, wanapangilia namna gani hoja. Sasa unakuwa ni mtu wa kubeza, unabeza watumishi, unadharau watumishi, utakuwa saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusimame imara, tuombe Mungu, tuwe ni watu wenye kuwaza kimkakati ili kufikisha malengo. Na kuna dalili za kutokuwaza kimkakati, dalili za watu wenye kutokuwaza kimkakati. Dalili ya kwanza ni watu wa kulalamika ovyo ovyo na kunung'unika na kuwakosoa wengine bila sababu. Watumishi wa Mungu, tusipowaza kimkakati, tutakuwa ni watu wenye kulaumulaumu, tutakuwa ni watu wenye kukosoa kosoa, tutakuwa ni watu wenye kulalamika, badala ya kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu na kusukuma gurudumu la Mungu mbele.
Kulalamika kwa sababu hatuwazi juu ya huduma ya maombi, hatuwazi juu ya huduma ya neno. Kazi ni kulalamika, lakini tukiwa na mipango mikakati, tukiwaza kimkakati kwamba 2025 tunatakiwa kanisa letu lifike viwango fulani vya imani, watu wamwamini Mungu, sio miaka nenda rudi kanisa linabaki pale pale, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana, ni hatari sana. Lazima tusimame imara, tumwambie Mungu siku ya leo kwamba Mungu, tunahitaji kanisa lenye kuwaza kimkakati ili kusudi tufanikiwe katika ulimwengu wa roho na mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima idara zote tufanikiwe, idara ya uchumi tuwe vizuri, idara ya neno la Mungu tuwe vizuri. Hiyo itakuwa ni jambo la heri sana. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni jambo la heri sana, lakini vinginevyo itakuwa ni hatari. Mungu atusaidie, atutie nguvu, atushike mkono ili kusudi tuweze kufanikiwa. Tuwaze kimkakati, kila mmoja aweze kimkakati ili kufikia malengo ya Injili kusonga mbele, malengo ya maisha yetu kusonga mbele. Mungu atusaidie sana. Tuombe. Baba mfalme wa amani, mwaminifu, umba mbingu na nchi, tunakuja mbele zako, maana Mungu wewe ni mwema. Ashiria kibali na neema ya kuwaza kimkakati, jemedari wa vita, maana kuna mwingine zaidi yako. Ninakuja mbele zako Bwana, ashiria neema na kibali ndani ya kanisa. Tuwaze kimkakati, tuwaze kimkakati, tukae pamoja, tujadiliane namna gani tunaweza kufanikiwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwilini. Asante Yesu,